Mtazamaji, karibu michezoni. Kocha wa klabu ya Tusker Robert Matano ameelezea kufurahishwa kwake na ushindi wa vijana wake dhidi ya Kakamega Homeboys kwenye ligi kuu ya kandanda humu nchini. Kwa sasa Tusker inashikilia nafasi ya tatu kwenye jedwali na inalenga kupata ushindi dhidi ya Kariobangi Sharks kwenye mechi ijayo.
I have not seen Homeboy after 1 year. So after seeing them first half, then I came with a different strategy. Then we changed the system of play. Also, the players understood what I wanted them to do. Then we changed the game. Yeah, we are speaking so well, and we should continue, and I hope that we continue doing more of that in future matches. Especially there's a Saturday match against Sharks. It's a tough match, but we are up to it. We are ready, and we will play the way we play today. If we play and we are composed, definitely we'll achieve our goal. He's a good player. We are giving chance slowly by slowly. We are filtering in. We are trying to integrate him to the team 90 minutes. It's good for starting. And he's a future player. He's ready to play and he's willing to learn. I'm confident that he's going to do more.
Hii ni bao yangu ya pili so far, so inanipea morali kabisa na nataka nijitume nifunge mabao nyingine.
Wachezaji chipukizi katika mpira wa vikapu wamepata udhamini wa kusoma katika vyuo vya Marekani huku wakijiendeleza kimchezo. Zoezi la uteuzi lililofanywa hii leo katika eneo la Umoja lilihusisha wachezaji kutoka maeneo tofauti nchini huku likiongozwa na skauti Robert Lihalaha ambaye ni mzaliwa wa Kenya.
I come from Coast, and the tryouts were well. There was lots of competition, but we tried hard and we got the opportunity. I feel privileged, I feel happy, and it's work done and it's work going to be done so far.
Imekuwa vizuri sana, nimetrain hard ndio nigete ndio nipate. Nimefurahia sana na nashukuru coaches.
I didn't expect that big of a turnout, but the turnout was good. I think it was up to upwards of 60 people. But essentially what we did was we just kind of funneled the talent down to 15, and then we went down to 10, and then we just kind of picked the top six. So the main thing was I was looking for the most marketable kids, and age and height are obviously the first things that are most marketable when you're dealing with a young talent.
It is more marketable for 14-year-old and 15-year-olds. And therefore, even on a discussion with the coaches, we have agreed that we'll also put some effort on the lower group because we have really focused on about 18, 17, 18-year-olds. So we have also gotten a new challenge today, and that is a program that we will initiate.
Na mtazamaji, kwa wale ambao mnatazama kupitia runinga ya KTN Home na vilevile KTN Burudani, tunakomea hapa. Kwa watazamaji wa KTN News, taarifa zinaendelea. Huu tu ni mwisho wa awamu ya kwanza. Mimi ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Usiende mbali.